Watafufuka, basi tukio la kifo haliwi tishio tena, ila kwa wale wasioamini katika ufufuko wa wafu, kwa kweli kifo ni tishio kubwa, maana ndio mwisho wa huyu ambaye atakuwa ameondoka hapa duniani, ndio mwisho kabisa kabisa. Na tena waliobaki wanabaki na masikitiko makubwa kwamba basi ndio mwisho, hakuna tena hata kuonana. Lakini tunaambiwa kama tulivyosikia katika somo kwamba roho za hao wenye haki ziko mikononi mwa Mungu. Huyu mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba kwa kweli ambao wanaotutangulia, si kwamba mambo yameishiria hapo, hapana, roho zao ziko mikononi mwa Mungu. Na ndugu zangu wapendwa, tunapoamini katika ufufuo wa wafu, hatupasi kuwa na masikitiko inapotokea tukio la kifo, kwa sababu tunaamini kwamba wanaotutangulia wamemaliza muda wao wa hapa ulimwenguni, hapa duniani, na wanaanza maisha mengine, maisha ya umilele. Waamini wa Tesalonike walikuwa na mahangaiko, tena mahangaiko makubwa sana, kwa sababu tetesi lilipepea, fununu ilipepea kati yao kwamba Kristo anarudi, Kristo anarudi. Sasa hao waamini wa Tesalonike wakawa na masikitiko kwamba kama Kristo anarudi mara ya pili katika utukufu wake, ndugu zetu ambao wametutangulia itakuwaje? Hao ndio moja kwa moja wamepotea. Kwa hiyo Paulo akajaribu kuwaweka sawa ili wasiwe na masikitiko kwamba Kristo atakaporudi katika utukufu wake, aliwaambia kabisa, atakaporudi katika utukufu wake na parapanda itakapolia, wale ambao wametutangulia watafufuliwa kwanza. Wale ambao wametanguliwa watafufuliwa, na sisi ambao bado tuko hai basi tutageuzwa. Hilo swala la sekunde tu, ambao wako hai na wenyewe watageuzwa. Alafu sasa ambao walio hai wanaungana na wale ambao wamefufuliwa kutoka wafu na kumlaki Bwana mawinguni. Kwa hiyo akawaambia wasiwe na masikitiko kama watu wasiokuwa na matumaini, kwamba waliotangulia hawajapotea, hapana, hawajapotea. Kama Kristo anarudi sasa hivi, basi watafufuliwa, wataungana nao wote kumlaki Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo tunapaswa kuwa na matumaini inapotokea kifo, tusikate tamaa.
Tunaona mpendwa wetu ameondoka, lakini tunaamini siku moja tutakutana naye. Ndivyo tunavyoamini, na tunaamini kwamba kuna ufufuo wa wafu. Tunapokufa mimi nabaki hapa tukisubiria siku ya ufufuko. Na kanisa linatufundisha kwamba mtu anapoaga dunia, wakati huo inapitishwa hukumu binafsi. Hukumu inapitishwa mara moja. Roho yako iende wapi? Utakwenda pale ambapo unastahili kuendana na matendo yako. Hukumu inapitishwa. Na hukumu ya pili, pale ambapo Kristo atakaporudi mara ya pili, kile ambacho kimefanywa katika hukumu ya kwanza kinathibitishwa katika hukumu ya pili. Ndugu zangu katika Kristo, Kristo hatawaacha wote ambao wanaomkimbilia, wote ambao wanamwamini, wote ambao wanaishi kadiri ya mafundisho yake. Na alisema waziwazi kabisa, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao, ninakwenda, nitarudi kuja kuwachukua ili pale mimi nilipo na ninyi mpate kuwepo. Kumbe hatuwezi kwenda huko kama hatupitii hatua hii, hatua ya kifo. Lazima kwanza hatua ya kifo iwepo, baadaye ndio huko ambako alikotuandalia makao. Kristo hawezi sema uongo. Na hivyo tujitahidi basi kuishi vizuri, ili pale ambapo kuna makao aliyotuandalia tuweze kufika pale. Tuweze kufika pale. Na kwenda mbinguni si lazima kufanya mambo ya ajabu, kufufua wafu, kuponya watu wagonjwa, kufanya miujiza mbalimbali. Si lazima hiyo. Ishi vizuri kama Kristo anavyotutaka. Basi baada ya maisha haya tutakutana na hayo makao ambayo ametuandalia. Ndugu zangu wapendwa, tunamwombea mpendwa wetu Padre Leodgard Massawe. Tunamwombea kwa sababu hatujui, huwa hatuna uhakika pale mtu anapokufa roho yake inakwenda wapi, huwa hatuna uhakika inakwenda wapi. Ndio maana kanisa limeweka ibada mbalimbali za kuwaombea wafu, na ikiwepo ibada ya misa ya mazishi kumwombea marehemu asamehe makosa yake na akaribishwe mbinguni. Basi tunamwombea mpendwa wetu na tunaamini kama padri alijitahidi kuishi vizuri kadiri Kristo alivyotaka, na tunaamini kwamba Kristo hatamtupa nje. Aliishi vizuri pale kwake, fanya kazi watumishi katika historia ya maisha yake, amefanya mengi sana, alijitahidi kadiri alivyoweza tekeleza majukumu yake kama padri. Na hivyo tunaamini kwamba Kristo aliyeahidi kwamba wote wanaokwenda kwake, wote wanaoishi kuendana na mafundisho yake hatawatupa. Basi na sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atamkaribisha katika ufalme wake wa mbinguni. Sasa nirudi kwake Padre Leodgard Massawe kwamba nilimfahamu mwaka 1976 alipokuwa padre, alipangwa parokia ya Kilema kama paroko msaidizi, na akawa anahudumia Kilema pamoja na kigango kinachoitwa wakati huo kiliitwa Lengo, ambako mimi natokea. Alikuwa na moyo wa upendo sana.
Alikuwa na moyo wa upendo. Sisi wakati huo ndio tulikuwa tunaanza kutumikia misa, na ilikuwa ni kipindi hicho ambacho alianza harakati za kuanzisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, na hivyo alikuwa anapita katika familia za watu moja baada ya nyingine, akisikiliza shida zao na kujua mahali pa kuanzia. Na kwa nini alianzia harakati hizo katika kigango hicho ambacho na alitokea kwenye kigango hicho? Kwa nini? Na kwa nini hakuanzia kule Kilema ambapo tunajua kwamba ndio parokia ya kwanza katika jimbo la Moshi? Kwa nini harakati hizi hakuzifanyia kule, akaja kule Lego? Swali hilo pengine Mwenyezi anaweza akalijibu. Sababu kwa nini Mwenyezi Mungu alichagua taifa la Israeli, taifa ambalo lilikuwa dogo kabisa, alikuwa taifa kubwa, ilikuwa taifa dogo kabisa kabisa kulinganisha na mataifa mengine, lakini Mwenyezi alichagua kama taifa teule. Kwa hiyo ni kwa mpango wa Mungu kwamba huyu marehemu Padre Leodgard Massawe harakati hizo hakuzianzia kule Kilema, alikuja kuzianzia huku kule kwetu Lego kwa mpango wa Mungu. Na anakumbuka wakati anaanzisha hizo jumuiya tulikuwa tunakwenda pamoja naye kuzunguka huku na kule, mimi nakumbuka. Na kuna hizi zinaitwa manila cards, kuna mabango yale ambayo unaandika andika maneno ya kuhamasisha. Sasa sisi tukiwa watumishi, basi tukawa tunamsaidia, anatuambia tuandike maneno fulani fulani kwenye hizo manila card. Mwaka 1978 pale ambapo eneo ambalo kwa kweli ilitokea haikuwa sehemu nyingine, lakini kwa maeneo hayo. Na jumuiya hii iliitwa Jumuiya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Ilikuwa jumuiya ya kwanza hiyo jimboni Moshi, na aliyezindua jumuiya hii alikuwa Askofu Joseph Sitendi. Na katika ibada ya misa basi nilibahatika kuhudhuria katika ibada ya misa ya uzinduzi wa jumuiya ya kwanza katika jimbo hili la Moshi. Na kwa wale ambao wameshafika kule Lego ambapo hizi jumuiya huyu padre alizianzisha, kuna ile sehemu ambapo kuna msalaba wa jumuiya ndogo ndogo, kuna msalaba umewekwa pale kumbukumbu ya uanzishaji wa hizi jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Baada ya misa wale wakifanyika pale, wengi wanakumbuka ibada ya misa ikifanyika pale. Ibada ya misa ikifanyika pale, ibada ya misa ikifanyika katika familia. Hii familia ilikuwa ikiitwa Mesquita Ventukiara, ndipo jumuiya ya kwanza, misa ya uzinduzi wa jumuiya ya kwanza ilifanyika. Kwenye hiyo familia kuna huyu Padre Joseph Matumaini. Pale nyumbani kwake ndio misa ya kwanza ilifanyika pale. Na ule msalaba wa uzinduzi wa hii jumuiya kama kumbukumbu uliwekwa pale sehemu ambapo ni wazi, sio kwenye hiyo familia, ila sehemu ambapo ni wazi kilimani, ili watu wanapita mbali waweze kuona. Na maneno yaliyoandikwa pale kwenye hiyo jumuiya ni haya: uzinduzi Huyu marehemu kwa kweli tunamkumbuka katika hilo, na aliendelea katika kibarua hicho kama sehemu ya shemasi katika mpaka 12, na baadaye tukaanza tukakuwa sehemu nyingine huko. Namkumbuka pia marehemu kwa jambo moja kwamba huyu kwa kweli ndiye aliyenipeleka seminari. Huyu ndiye aliyenipeleka seminari mwaka 1980, seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo kule Kilimanjaro. Kwa hiyo nipo kama nilivyo sasa hivi kwa sababu kwa kweli huyu amechangia sana katika maisha yangu. Amechangia sana katika maisha yangu. Na ndio maana kwa kweli naona nije ya pumzika. Lakini nakumbuka tukio moja pia katika maisha yangu mwaka 1979 nikiwa darasa la saba. 1979 nikiwa darasa la saba kule Same kulikuwa na uaskofusho. Josephat Lebulu aliwekwa wakfu mwaka 1979. Katika utoto wetu huyu padri marehemu alituchukua kwenda kule Same kwenye uaskofusho wa Lebulu. Alitupeleka tukiwa wadogo kabisa, nakumbuka. Kaenda kwenye ibada na hata tukaingia kwenye sherehe hiyo kwenye ukumbi ambao walifanya kama maaskofu. Nadhani kuna maaskofu wengine wakawa wanauliza, wala sio kabisa, hawa watoto wameingiaingiaje kwenye ukumbi? Ndio tukawa tumekaa nao pembeni, watoto wameingiaje kwenye ukumbi? Kwa maajabu ya Mungu kwamba tuliweza kuingia kwenye ule ukumbi. Sisi tunatoka mbali, sisi wala si wa Same, lakini tukaingia huko. Na tena sio kwenda kukaa mbali tena huko na nini, tukawa tumekaa karibu na maaskofu Mane, basi akisema kwamba watoto wamewezaje kuingia huko? Ni maajabu ya Mungu. Na sikuwahi kuona ibada kabla ya hapo, sikuwahi kuona ibada kwamba labda kuna mtawa anaweka nadhiri, sikuwahi kuona kwamba kuna fakiri anakuwa shemasi, sikuwahi kuona kwamba kuna shemasi anakuwa padri, sikuwahi kuona. Lakini tukio la kwanza lilikuwa ndio hilo, kuona padri anapewa uaskofu. Maajabu ya Mungu, basi mipango ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana na kumwombea marehemu ambaye amechangia sana katika maisha yangu, historia ya maisha yangu. Amechangia sana huyu Mzee Massawe. Na ni kipindi hicho akiwa kule Levo kama padri, kwa sababu alipenda sana pia na watoto hao ministranti. Ukiangalia miaka hiyo mapadri wengi wanaokwenda Levo wakati ule, kwa sababu yake huyu alikuwa na moyo wa upendo sana kwa watumishi wa misa, na miito inatokea huko. Na wakati huo watu tunapenda sana kwenda kufanya kushiriki ibada ya misa, kutumikia, na unatoka nyumbani mapema kwenda kuwahi ili ufanye nini, utumikie ibada ya misa, kwa sababu wengi ambao wanakuwepo. Na baadaye tunajaza fomu ya kwenda seminarini. Vijana wako wengi walikuwa wengi wanaomba kwenda seminarini. Siku hizi nasikia sehemu nyingine padri inabidi apige debe, jamani, jamani, nani anataka kwenda seminarini? Nani anataka kwenda seminarini? Sasa siku hizi nasikia vitu namna, wakati enzi zetu ilikuwa watu wanapigania kwenda seminarini. Huyu padri amekuwa kielelezo kwetu kikubwa sana, kielelezo kikubwa.
Na hivyo mapadri wanapokuwa na upendo kwa wengine, vijana wanahamasika, wanakwenda kwenye malezi kuwa mapadri, na tena kuja kuiga maisha yao, kuja kuiga maisha yao, kwa sababu padri anavyoishi vizuri, basi na watu wanahamasika kuishi maisha kama ya kwake. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea mpendwa wetu Padre Leodgard Massawe ambaye amelala hapa, tukiamini kwamba siku moja tutakutana naye. Sio leo tu tunamwombea, hata siku nyingine tunaomba tuendelee kumwombea. Na yale mazuri aliyofanya kama jumuiya ndogo ndogo alizoanzisha sehemu mbalimbali, hizi jumuiya ndogo ndogo ziendelee kudumu. Namshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Minde kwa kutangaza rasmi ile sehemu ambapo jumuiya ya kwanza ilianza katika jimbo hili la Moshi kuwa ni sehemu ya hija, kituo cha hija cha Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria. Namshukuru sana Baba Askofu kwa hilo, na kila watu wanapoenda pale watakuwa wanamkumbuka Padre Leodgard Massawe ambaye kabisa watakuwa wanamkumbuka. Hivyo mnapoenda katika hija kupelekwa katika kituo hicho, iwe pia ni fursa ya kumkumbuka na kumwombea. Baya